Mi naitwa Ben Karethi, mi ni area manager hapa Mwangaza C. Kuamkia asubuhi ya leo nilipigiwa simu kulikuwa kumebakia dakika kidogo saa 12 ifike. Nikapigwa na majirani wengine hapa, wakaniambia kuna majirani wamelala kupigana na mtoto yao ameaga dunia, na sasa wakaniita ndio nikapata kuja kuconfirm. Na baada ya kuja kuconfirm huyo mtoto ameaga, niliweza kupigia chifu wangu na akaweza kurespond haraka na akakuja na akapata kuarrest wale wazazi na akaita polisi pia na wao wako hapa. Sasa kile tumebakia tu ni DCI ndio wachakuja wakapate kufanya uchunguzi wao zaidi, na tunangojea hapa, hata saa hizi tuko hapa. Kulingana na vile jirani huyo amenipigia simu akaniambia hao watu walianza vituko kutoka saa 4 ya jioni ndio walianza kupigana. Mama anatoka anaenda kwa pombe, mwanake anamuendea, anarudi na yeye tena, na kutoka hapo ndio walianza kupigana saa 5, saa 6 mpaka wakati jirani alishikwa na usingizi akalala. Kukiwa kama saa 10 ya usiku ndio walianza kupiga nduru hao watu tena, wakapiga nduru, jirani akaamka na hakujua kama kuna mtoto ameaga, lakini ifikapo karibu saa 12 ndio huyo jirani, wakati mwangaza imekuja, ndio aliona mtoto kwa nyumba ameaga dunia. Kulingana na vile mimi niliangalia, hawa vijana ni vijana tu wa umri wa miaka kama 25 hapo. Wakati walipigana mimi nilikuangalia sijaona wakiwa wameumizana, lakini wao ni walevi sana, hata hawajitambui. Mimi wakati kulingana na mimi naona wakati walikuwa wanapigana ndio waliweza kuumiza hiyo mtoto, maana hiyo mtoto ni mtoto mdogo sana, maybe walimlalia ama wakanyonga. Kulingana na vile naona ni kama walikasirika wakanyonga, juu walikuwa wanabishana juu ya mtoto, kiniambia nitakuachia, nitakuachia, nitakuachia. Huyu mtoto ni kama wa miezi 2 nikiangalia, na si ati ya kwamba hii vita ni ya leo peke yake. Kulingana na vile jirani aliniambia hapa, wamepigana hata saa iliyopita walikuwa wanapigana na wameishi kupigapigana hivyo, wanapigana wanarudiana, wanapigana wanarudiana, so ni kama imekuwa mtindo kwao. Kama sisi viongozi wa area, kukiwa na jambo kama hilo, watu wanapigana pigana kupiga mambo kama hayo, ningewashauri ya kwamba wakapata kuangalia wale viongozi wako karibu na wao. Kama ni area manager, area manager akishindwa wanaenda chief, chief akishindwa wanaenda kwa chief, kulingana na laini yetu ndivyo inaendanga hivyo.
Okay, kwa majina naitwa Rose Kanja Mtomudhamia. Mimi ni Chief East Location. Asubuhi hii nimepata simu kutoka kwa area manager ambaye anaitwa Mbeni Karethi. Akaniambia kuna wazazi wamelala kupigana mahali na ni kama wameua mtoto wao. Nimeamuka haraka nikafika pale, nikaenda on the ground, nikakuta kweli mtoto amekufa na ile manager na wazee wengine wa kijiji wamesuilia hao wazazi. Mimi kufika pale nimejaribu kuongea na baba mtoto. Baba ameniambia mama ni kama jana alishinda muda pesa kwa wazazi wake, na wakati alirudi kitu saa 10 alirudi akiwa mlevi. So mzee kumuuliza kwa nini ako mlevi, mama aliachia mzee mtoto ambaye ni wa mwezi moja. Mzee akaambia mama usiniachie mtoto. Mama akarundia mtoto. Sasa mzee aliacha kanyama hapo, mama tengeneze sapa na akamwachia shilingi 200 kulingana vile mzee ameniambia. Mama alichukua ile 200 akavuka mbura pesa tena kwa wazazi wake pale, akaenda kukunywa pombe. Kurudi kitu saa 3 akakuta mzee na mtoto, sasa ndio hapo alianza kupigana. So kulingana mimi ni kama katika ile shughuli ya kupigana ni kama walilalia mtoto. So mimi kwa mkia nimekuta kweli mtoto hayuko, amekufa. Nimepiga NPR simu, amekimbia. Tumekuja tumeshukua wale wazazi mama na baba, tumepeleka kwa Patrol Base Mwangaza. Sasa hii tuko mara hapa tunangojea OCS afike na bado DCI officers ndio sasa wakuja wafanye investigation side. Okay, wazazi wakiwa na differences na wako na mtoto mdogo, ni vizuri kwanza kama hawajafika kwa area manager ama kwa assistant chief, ni kwanza afadhali waite wazazi both sides, wazazi waweze kutatua ile mzozo, na wazazi wakishindwa wanakuja kwetu, because kazi yetu kubwa ni kuweka familia pamoja, kupatanisha zile familia ziko na dispute.